Waria, nimefika hapa kwa manyumba yako, si ukuje uchukue hii 10 milioni yako. Hapa siko safe, hata naogopa mimi. Kujia haraka haraka hapa, niko nyuma hapa ya nyumba yako hata. We mzee, si ufike bana. Ah! Bismillah, la ila. Mwizi! Subhanallah.
Kuna nini? Nini?
Amechukua pesa yangu 10 milioni, la ila ila.
Nini? Shuka, shuka.
Sasa unanipatia mimi maembe, nafanya nini wewe? Wallahi hata sijui nafanya nini. Wallahi sasa hii yenye mafata si hata taenda kugawanya na yeye ni mtu mmoja hii. Wallahi la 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 la.
Nuru. Hey, sikuamini kama utafika kwetu sasa.
Bismillah.
Habari?
Wallahi kitu si mzuri waria. Hata sijui naanzia wapi.
Kwa nini?
Na mafika hapa na pesa yako kamili kamili, Mungu nisaidie. Mwizi anatokelezea on the spot anaibia mimi pesa yote.
Hey. Nuru, unajua nimekuwa kwa biashara kwa muda mrefu sana. Na hizo gemu zote mimi nazijua hapa. Huyo mwizi yuko wapi?
Wala amaiba sasa hivi aki Mungu wangu moja hivi mimi ni I swear to my God, mwizi anaibia pesa yote sasa hivi, sidanganyi mzee.
Barabara ni nyeupe ile. Mwizi huyo ametoka wapi?
Wallahi kama mchanga na hii gari yangu ndio shahidi yangu na aliye juu. Mwizi anaibia mimi sasa hivi wallahi, Mungu moja.
Sikiza. Nuru, you are playing with the wrong number.
La ilaha illallah Muhammadur Rasul.
Umesikia? Mimi kitu nataka, umeibiwa haujaibiwa.
Nimaibiwa.
I'm giving you 24 hours. I need my money back.
Sasa wallahi mbona anafanya hivyo Waria, na sisi ni wanabiashara yote mbili. Tuelewane basi kidogo, naenda wapi? Sasa mimi nafanya nini? Pesa yote amechukua hiyo mwizi, sasa mimi nafanya nini? Lakini mbona hii vijana anaitanga huruma hii mwizi? Anaiba aje pesa ya wenyewe hata sio yangu.
Bro mwanangu wafeli mwanangu na mbili hizo pesa ndefu hiyo mwanangu twagawanya mimi na nashangaa
Yaani hizi tabia mwharibu mtaa wetu, ha? Mimi sina tamaa ya pesa. Dada, hebu relax, relax sister, relax.
waniregesha huko mwanangu na
Hii ni pesa yangu.
Si ndio? Mimi nimetoka huko kote kukutetea wewe. Kwa hiyo tulia. Fungua uhakikishe pesa yako iko salama.
shangaa mwanangu.
Washangaa kitu gani?
Wafeli kabisa.
Bro, watu haribia mtaa wetu na hizi tabia zetu.
Leta simu yangu Waria.
No, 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 sister, relax.
Nataka nipeleke huyu mtu polisi saa hii saa hii, unajua?
No, sikiliza. Wewe.
Muone sura yake brukenge wewe. Nyoka kiwete.
Relax my sister. Confirm pesa yako kama iko sawa. Hicho ndio kitu cha muhimu sana.
Pesa yangu iko sawa kaka yangu.
Iko sawa?
Kila kitu iko sawa.
Simu yako iko salama?
Simu yangu ndio hii tu iko salama.
Sawa.
Na mashukuru sana ndugu yangu, manisaidia sana.
Nikwambie tu dadangu, haya maeneo yetu yana vijana waovyo sana. So next time be careful. Afadhali ukae kwa gari yako mpaka yule mtu ambaye utaka kuonana naye kama ni nani hivyo. So nikuombe tu sasa ingia kwa gari uangalie tu shughuli zako. Kama kuna mtu unamsubiria, msubirie kwa gari.
Asante sana kaka yangu, barikiwe.
Sawa. Haya.
Wacha nitoroke.
Sawa dadangu, mimi nakutakia safari njema jamani.
Asante.
Sawa?
Kaka, please kuja ndugu yangu tafadhali.
Ah?
Ulikuwa unaelekea wapi? Labda nikusaidie.
Ah, mimi niko mtaani hapa.
Hapana, usijali, ni mambo ya kawaida. Kuja tuongeleshane basi kidogo.
Ah, sister, mimi nimekusaidia kama ndugu yangu.
Tafadhali ndugu yangu. Nataka nikushukuru tafadhali. Nataka nikushukuru hata mimi. Nitakuwa nimefanya ungwana sana.
I'm okay. I'm okay my sister, usijisumbue.
Usijali, usijali Waria, kuja tu Isadi, mimi nataka kuongelesha wewe kitu moja tu. Ingia na huko.
I hope ni maongezi sio asante.
Usijali, kufika tu bro, tafadhali nitakuwa na mashukuru sana.
Aya, sawa.
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Waria anauliza wewe iko Muislamu?
Mimi ni kijana wa Kiislamu.
Wala hata siwezi amini mpaka sasa hii dunia yetu kuna vijana waaminifu kama wewe.
Dadangu usijali. Unajua miongoni mwa majukumu yetu kama vijana ni kuhakikisha kwamba miji yetu inakuwa salama. Sio sisi vijana tunakuwa sehemu ya kuvunja amani. Kwa hiyo usijali kwa hiyo.
Labda nikwambie kitu moja tu, unajua hata Nana Khadija aliolewa na Mtume juu tu ya uaminifu, kitu kama hiyo tu. Alikuwa tu ako na interest juu Mtume yetu mashallah alikuwa na ile imani yake na akaolewa. Sasa mimi wallahi iko napenda wewe, hiyo uaminifu yako amenifanya mpaka mimi nimapenda wewe. Unaweza nioa tafadhali?
Yaani mimi ni kuoe wewe?
Ya mimi nakuoa nafanya, I mean wewe naoa mimi, si mimi nakuoa wewe. Yaani wewe unanioa nafanyia wewe kila kitu, biashara, nyumba, kila kitu niko nayo. Wewe hata usijali. Wewe naoa tu mimi.
Dadangu, mimi naona hiyo itakuwa uzito. Hebu angalia maisha yako na hali zangu.
Kwani shida iko wapi? Mimi hakuna kila kitu, ni Bwana tu ndio sina.
Sawa, lakini hata hivyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu niko kwenye ibada ya ndoa sasa hivi mwaka wa 8. Kwa hiyo mke niko naye alhamdulillah. Mimi nikuombee tu dadangu, utapata Vijana wapo wengi waaminifu.
Hata usijali, si unajua sheria yetu, sema wewe ni Muislamu. Sheria yake ni waine mwisho. Mimi napeleka wewe paka kwa bibi yako, naongelesha mimi mwenyewe. Namwambia sema ile kitu anataka. Napatia, bora tu wewe niwe mimi. Nakuwa bibi ndogo, hata yeye anakuwa bibi kubwa. Kama nataka namnunulia gari, namfungulia biashara kubwa, ananunulia yeye nyumba. Wewe hata usijali. Sawa? Wewe sema tu anataka kunioa, tunaenda kwaka kwa nyumba yako na kufungulia kwanza biashara big sana.
Yaani hapo wamaanisha uenda kumwambia yeye achague kitu chochote anachotaka ili akubali.
Hata sasa hii akiniambia natengenezea yeye visa naenda majuu. Sasa hivi.
Wa.
Unaonaje? Uko tayari?
Sawa.
Sawa, na mimi hata mimi ni mrembo bana. Pesa iko, hata usijali. Mimi nafanyia wewe kila kitu, hata usiogope.
Haina tatizo. Mimi siwezi muongelesha kwa sababu namjua. Kwa hiyo kama utaongea naye wewe sawa.
Kazi ndogo sana hiyo. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Kwa hiyo ni yeye achague chochote anachotaka umfanyie.
Yes. Najua pesa ndio kila kitu ndio inaongea. Wewe hapana jua kama kuna pesa unaweza fanya kila kitu. So mimi nijua hawezi kataa pesa. Nimuonyeshe, namwambia nanunulia gari, nyumba. Khalas. Tunapata yeye period.
Mke wangu tushaupanchi. Mke wangu tushaupanchi.
Unafurahia nini? Amafurahia?
Sawa, twende ni ona pale tutaingia hivi kwa kulia hapa.
Sawa, usijali.
Haya, karibu.
Shukran, shukran. Hapa ndio kwako?
Sasa kwa nyumbani ndio hapa.
Salamu alaikum abayo.
Waalaikum salam, karibu.
Uko aje?
Ah, mimi niko salama, sijui dadangu.
Niko salama dadangu.
Karibu.
Sasa huyu ndio mke wangu.
Mashallah.
Tuko na mgeni leo.
Ehe, karibu.
Mimi naitwa Nura.
Ah, mimi naitwa Aisha.
Oh, mashallah.
Acha namchukulia kiti.
Na najua vizuri mimi niko Somali.
Ah, karibu sana, mimi ni Mdigo.
Oh, Mdigo. Ah, nashukuru naona anafuafua hapa.
Ndo nafuafua.
Okay, mashallah.
Umaskini basi.
Naona umejipanga vizuri mwenyewe, anafua.
Hapa najua mke wangu yuachagua bonge moja la
Hapa ndio nyumbani?
Hapa ndo nyumbani.
jumba, mansion.
Hii ndio nyumba.
Mke wangu.
Mnalala hapa?
Banzia leo jigari, GV8 hapo.
Okay.
Mke wangu usipige nje, usipige nje.
Inshallah.
Ah, karibu.
Huu mwembe sijui ni utoe hapa tuweke swimming pool. Yaani nakwambia hapa mke. Oh.
Karibu kae dadangu.
Hii ni kiti ya miti?
Kiti chetu cha miti bwana.
Mashallah. Kwani nyinyi anakaa na farasi ama mnakaa peke yenu? Mbona nyumba yenu inakaa kama ni nyumba ya farasi ya Wahindi?
Ndio maisha hayo, ndio maisha.
Sasa dadangu, mimi without wasting my time, anaelewa kizungu kidogo kidogo?
Ah, naelewa japokuwa si sana.
Sawa. Mimi anashukuru bwana yako sana, amesaidia mimi. Sijaiona bwana mwaminifu kama huyu.
Oh.
Mashallah, uko na bwana mwaminifu. Sasa mimi nilikuwa nataka kukueleza kitu moja.
Kitu gani hicho dadangu?
Kama ungependa sana, si unajua dini yetu venye inatueleza sheria kuwa watu ni wa mwisho ni bibi nne. Anaelewa vizuri? Sikia nikwambia, bado sijamaliza. Mimi nataka mimi nikuwe bibi ndogo yako. Walai hata usikasirike, napatia wewe ile kitu yenye unataka. Chagua yeyote yenye anataka. Saa hii napatia wewe. Umeona?
Kwa hiyo, yani kwa hiyo wewe wataka uwe mke mdogo wa mume wangu.
Ndiyo dadangu.
Hii gari yako.
Hii ni yangu, hata niko na zingine mbili na mapaki kwa nyumba.
Kwa hiyo wataka mimi nichague.
Napatia hata ukitaka napatia wewe hii yenye iko hapa tu saa hii.
Kwa hiyo wataka wewe mimi nichague kitu chochote ambacho nataka yani.
Kitu yoyote yenye anataka wewe sema.
Anaambia kitabu, anaambia mke wako chochote unataka chochote.
Tulia. Ili wewe uwe mke mdogo wa mume wangu.
Hiyo peke yake.
Oh, alafu tutaishi hapa hapa ama?
Hapana, hata hii inaweza boromosha hii kama iko hii inatengeneza ingine nyumba kubwa kwa ajili yako.
Sasa hebu ngoja nichanganya. Tulia.
Chagua.
Sasa dadangu sikiza. Mimi sina mambo mengi. Kwa sababu sisi sote wanadamu tusaidiane.
Yeah.
Na kila mmoja huyo angalie ile shida yake pale ilipo, yuachagua kitu.
Yes.
Ngoja kwanza. Ah, siku yani rero hii. Ngoja tulia.
Ngami.
Sasa dadangu mimi
Get ready, get ready, get ready,
nilikuwa nataka uninunulie makochi,
What are you saying?
Kuna yale makochi yale ile jimoja jikubwa la kuketi watu watatu, alafu na vile viwili viwili, kimoja huku kimoja huku. Ushanielewa?
Makochi ndio nini?
Zaitwaje? Sofi?
Naongelea sofa set or majlis.
Sofa seti.
Oh, ananunulia hiyo, andika.
Ehe. Makochi, alafu sasa ukishanunulia makochi mwanangu, ununulie ufa.
Oh my
Nataka wa majirani wanikome kwa sababu kuna jirani yangu mwingine pale akiamka kila siku yekatarabu, haeleweki.
Nataka kupiga ngoma.
Sasa mimi nataka ununulie makochi na bonge la ufa. Liweke hapa ndani ya nyumba, watanikoma.
Hata hiyo mapita. Saa hii hata napiga simu, naambia mtu
Ufa lile kubwa lile dude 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 zuri yani kama hivi.
hata hii Mwabungo mzima anasikia wewe ukiwasha hiyo.
Hapo sasa nataka majirani wanikome, maana kuna jirani mwingine pale na pale wakiamka asubuhi taarabu sina amani. Sasa nataka wajue Aisha naye ampata ufa. Tushindane taarabu. Akieka J na eka Tumu, akieka Omari Kopa na eka Dija Kopa, akieka Zuchu na eka Mbosso. Upo na makochi yangu pale mwenyewe niwe nakaa nasikiza ufa yangu.
Amapita hiyo, hata usijali. Saa hii napiga simu, makochi sijui wote ni wote.
Makochi na ufa.
Analetwa. Analetwa hiyo.
Basi.
Wewe usiogope. Kwa hiyo wewe hataki nyumba, hataki
Ha! Watanikoma makochi na ufa, usitaje vitu vingi dada. Kwanza tuanze hapa kwenye makochi na penye ufa kwanza.
maajabu mtoto ya Kidigo.
Hey, nakwambia watanikoma.
Sawa bwana, nachukua, si ndio?
Wewe nendeni mkanunulie makochi na ufa mniletee.
Twende waria. Twende, wewe ni bwana yangu, tunaenda kufanya na kaa sasa hivi.
Wasikie mama, kanunulie makochi na ufa uniletee hapa.
Haya, sawa.
Hey, yani hiyo ufa kama naiona ishaingia hapa.
Usijali.
Akidunga Tumu na dunga J. Akisema mpige kwenye Zuchu na ingia kwenye Dija Kopa. Tutashindana mwaka huu. Nenda dadangu, wala sina shida na wewe. Yaani umenigusa pale alikuwa nataka. Upo? Ha!
Kwa hiyo wewe hataki nyumba.
Awe una mambo mengi bwana, kaniletee makochi na ufa. Nataka kikaa kwenye kochi hivi nikisikiza ile ufa yangu, sina wasiwasi.
Sawa, mimi naenda kukuletea sasa hivi vitu yako. Bora unampatia mimi bwana. Haina shida.
Ehe. Hiyo ufa mwanangu ikiingia hapa. Mwanzo ile makochi napanga vizuri pale ndani, mtu akiingia tu yajua Aisha na makochi. Alafu radzi ufa rangu mwanangu naridunga kura mwisho. Naye kaira wira waje ura mupya. Hey, ino nyumba naititimika. Mwanangu yeye alikuwa anataka. Huku kufa pena na mbasi. Ngoja kafage fage pale mahali kwangu, ningoje makochi yangu yaje, ngoje ufa yangu ije.